Ni siku nyingine tena tunakutana katika stori ya siku kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Leo nimeweza kusogezea moja kati ya stori ambayo najua kuna baadhi ya maeneo ambapo inafanyika, lakini hii hapa hauijui kwa sababu nimeweza kutembelea moja kati ya eneo ambalo wanajishughulisha na biashara mbalimbali. Of course ni swala zima la utunzaji wa mazingira. Unajua kuna kitu kinaitwa kurejeleza. Na leo nimeweza kutembelea moja kati ya maeneo ambayo wanafanya kitu kama hicho. Hapa vinafanyika vitu mbalimbali. Kuna swala zima la kuuza chupa, lakini wanauza karatasi, lakini vile vile wanauza vyuma. Nitaenda kuzungumza na moja kati ya wasimamizi wa hapa, lakini vile vile nitazungumza na vijana ambao wanapatikana katika hili eneo kuweza kuhakikisha kwamba Mwana Maisha Fresh tunakuweka sawa. Bwana bro, habari za saizi?
Fresh kabisa, inakuwaje?
Fresh, wanakuita nani?
Mimi naitwa Abdul Karim.
Abdulkarimu, wewe ni moja kati ya watu ambao wameamua kuweza kupiga vita uchafuzi wa mazingira na kuweza kukumbatia fursa mbalimbali ikiwemo swala la kurejeleza taka. Tuambie hapa ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa kwa na Maisha Fresh ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza.
Okay, mimi niko kama vile logistic manager, ni kwamba hizi tunaita mali taka. Sisi tunaita mali taka ambayo Kiingereza tunaita waste, unwanted materials, si ndio? Ambapo matumizi ya awali yameshafanyika huko nani uraiani au mtaani, then kuna matumizi mengine ya recycling, kuchakata, ndio madhumuni makubwa ya kufanya collection ya hivi. Hapa tunakusanya, unaona chupa, boxes, kuna scraper tofauti tofauti kama chuma zile, kwa vile vile tunakusanya boxes, umeona, then baada hapo tunazipaki and then tunazipeleka katika viwanda kwa madhumuni ya kufanya recycling, mambo ya kuchakata na kutengenezea material mengine ambayo wanadamu wanatengeneza. As you know kwamba siku hizi kila kitu ni deal, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu tunayofanya hapa.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, nimeweza kusogezea moja kati ya stori ambao vijana wenyewe wameweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kukumbatia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika maisha yetu ya kila siku. Umezungumza hapa vitu mbalimbali ambavyo mnavifanya, lakini moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona cha tofauti ni kuhusiana na karatasi. Hizi karatasi mnazifanyaje hizi?
Karatasi tukishazi collect, maana kuna karatasi tofauti tofauti, si ndio? Kuna forms, kuna karatasi tofauti tofauti, lakini madhumuni makubwa sana katika recycling ya karatasi ambayo sisi hapa ni kama vile ni small collectors wale, si ndio? Ambao tukisha collect hapa tunazipack and then tunazisafirisha kwenye industry sawa. Na vile vile ni kwamba kubwa zaidi ni kwamba matumizi makubwa wenyewe wanatengenezea tissues, sawa, wanatengenezea napkins hizi, leso, umeshaona na kadhalika. Hivyo ndio vitu ambavyo karatasi zinatengenezewa.
Lakini nimeona kuna na viroba. Hivi viroba labda na vyenyewe mnavifanyaje hivi?
Yaani hivi viroba vinarudi tena kiwandani kwa sababu tayari vishatumika. Ndio kusema unwanted material tunaleta on na collect tena tunapelekea Wachina huko. Wachina nao vile vile wanatengeneza roba nyingine ambazo ziko very clear kwa sababu gani tayari hizi hapa zishatumika, na kila siku lazima wafanye product tofauti tofauti.
Waswahili wanasema kwamba kila kazi lazima iwe na changamoto yake, lakini tutaenda kufahamu ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kufanya hizi biashara.
Changamoto as you know kwamba wengi sisi ni small collector, lakini kuna watu ambao wanatuletea hizi nani hizi robas, karatasi, boxes, si ndio? Wao wenyewe wana changamoto moja, kwa sababu gani? Wanapoleta lazima tuwape cash. And then sometimes unakuta labda leo tumepanga kutoa kazi kadhaa, si ndio? Na mtu amezunguka kule mtaani, madhumuni kwamba akifika hapa kwenye destination yetu ya hadi ya waste product management ambayo iko hapa Majengo, ni kwamba lazima apate cash. Unapomwambia subiri kidogo kama dakika 5 au kuna kutafuta change, sawa, kwa sababu yani unakuta lazima mtu amepima kilo kadhaa, unampa 1000, 2000, 3000, 4000 na change. Kwa hiyo zile change zinakuwa ni tatizo kumwambia subiri dakika 2 3. Kuna mwingine amekuja ameclaim ametweta, anapiga akifika hapa achukue fedha yake akafanya mahitaji yake. Unamwambia subiri, hizo ndio changamoto. Na kingine ni kwa upande wa sisi tunavyofanya, sawa. Unajua hii ni bidhaa ambazo unwanted materials zimeshatumika katika matumizi awali, haya matumizi ya pili wakati tuna collect. So unajua kitu ambacho kishatumika kucollect, kukaa nacho, changamoto yako, kuna yani ni uvumilivu unatakiwa uwepo, si ndio? Nadhani unaona mazingira jinsi yalivyo, eh. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini on life is good, hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Mwana Maisha Fresh, kama unafungulia redio yako, kumbuka kipindi hewani ni The Booster. Na neno lako la mwisho kwa Mwana Maisha Fresh ambaye anakusikiliza kupitia Jambo FM.
Ni kwamba life is so hard, maisha ni magumu, lazima uhustle, lazima ustruggle vijana, na you know kwamba sisi tunasaidia serikali vile vile katika kukeep city clear, kwa sababu yani nowadays huwezi kuona chupa chupa zimezagaa zagaa zagaa, na sisi tunahamasisha vijana wa kama huna ajira, si ndio, hauna elimu kubwa, haina haja ukaa mtaani.
Tafuta hizi materials ambazo tunazihitaji. Tafuta tuletee hapa hali hiyo product ambayo tuko majengo, tunakupa keshi yako, maisha yanaendelea. Vijana wengi sana wanaona haso. Kwa siku mtu anaweza kaongeza 50,000, 40,000. Sasa ni tofauti na mfanyakazi. Kwa mfano siku mtu ongeze 30,000 elfu ngapi? Wewe umekaa kijana umekaa tu mtaani tu na story nyingi au unafikiria wizi. Unajua unamuibia naye ana plan kumkamata mwizi na unajua tatizo lake. Kwa hiyo na hamasisha vijana wapambane. Kama unaona huna ajira, basi hii ni ajira ambayo ni iko rasmi, ambayo mwenyewe unaweza ukaamua ukajitafutia kipato chako, maisha yakasonga. Kuna watu wana familia zao wanaishi sawa, watoto wanasomesha shule kupitia hizi kazi za waste product, mali taka. Ni hayo jamani.
Mwana Maisha Fresh, utakuwa umeweza kusikiliza kila ambacho Blow hapa ameweza kushauri. Mwana Maisha Fresh, kama nilivyokuambia kwamba kuna watu ambao wanapatikana hapa wanaleta bidhaa zao, na moja kati ya kijana ambaye ametoka kuleta mzigo naenda kuzungumza naye, atatuambia anaitwa nani na atuambie katika kufanya hii biashara yake au katika kukusanya hizi chupa kuna ugumu gani ambao wanapitia. Bwana, unaitwa nani?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naitwa Abdalla Abdalla Jumanne Ali.
Abdalla nani? Abdalla, nimeona umeweza kuleta mzigo hapa. Kwanza tuambie mzigo umeweza kupataje?
Huu mzigo mimi nakusanyaga, nikipata kidude kidogo au kichuma kidogo na kiweka. Kwa hiyo nikiviweka unakuta ninavyo vingi, kwa hiyo nakuja kuvipima hapa hivi.
Wakati unakusanya hizo hivyo vyuma, jamii inakuwa inakuchukuliaje labda?
Jamii, kuna jamii inaweza ikanichukulia kitofauti, inaweza ikanichukulia huyu jamaa, huyu mtoto au huyu kijana vipi. Kuna wengine wanavyokuona unaokota hivi wanajua huyu punguani labda. Ila wewe hii ni moja ya kazi ambao inasafisha mji. Kama hapa sasa hivi hii isingekuwa dili huko mjini ungekuta yamezagaa, ingekuwa ni umoja ya uchafu.
Kama nilivyokuambia, leo tumeweza kutembelea moja kati ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kurejeleza taka ngumu ambazo zinakuwa zinazagaa, lakini wenyewe wameweza kuhakikisha kwamba wanazigeuza zinakuwa fursa mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba vijana mbalimbali wanaweza kujipatia kipato, lakini vile vile kuweza kuliweka jiji la Dodoma katika hali ya usafi. Mwana Maisha Fresh, nikwambie kwamba endelea kusikiliza Jambo FM. Mimi kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, nina wako Gideon Grigoli. Hadi wakati mwingine, tukutane Ijumaa ijayo.